Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru. Mimi vile vile ni coordinator wa New Generation Aspirants Rift Valley Region na pia mbunge mtarajiwa katika jimbo la Nakuru Town West the year 2027. Now,
Makofi.
mimi nasema nasimama kiti sababu naamini hii bunge iko na mwisho wake, sitazeekea kwenye bunge. So ajenda yangu ya kwanza, nampongeza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto katika juhudi zao za kuhakikisha ya kwamba wanaunganisha Wakenya. Lakini rais akisema ya kwamba sasa ana form commission pengine ya kuinvestigate na kuarrest members of parliament, jambo la kwanza, mbona asianze na kuvunjilia mbali shirika la EACC, the Ethics and Anti-Corruption Commission, kwa sababu wale ndio watu ambao tunajua walikuwa wanafaa kupigania ufisadi katika taifa letu la Kenya. Na Dr. David Oginde yeye ndiye anasimamia EACC. Huyo ndio jamaa tulimsikia juzi akisema ya kwamba some of the cases inafaa ziombewe badala ya kuleta majina ya wale ambao wako corrupt wachukuliwe hatua katika koti zetu. So kama William Samoei Ruto anaomba kabisa akuje na hiyo tribunal ambaye ameform investigate the corrupt members of parliament, then that means that he must come up with a way of doing away with the EACC, kwa sababu tutakuwa tunaharibu pesa ya Wakenya. Mbona kukuwe na EACC ambao wana fight corruption tena aform ile tribunal? Jambo langu lingine kwa hiyo corruption na arrest ya members of parliament, if indeed the president is serious with the fighting of corruption in our Republic of Kenya, then if we were to be genuine, we must begin with him. Rais wetu amekuwa implicated in corruption cases before. Na mimi nikisema hivyo sijaribu kuchochea, na mimi kusema hivyo sijaribu kusema nini? Sijaribu kumdisrespect rais wetu. Tunamheshimu rais, lakini si tunafuatilia historia. Rais wetu William Samoei Ruto mara yake ya kwanza kufutwa kazi kutoka kwa serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki alikuwa implicated in a corruption scandal. And by that time we also had the Nusu Mkate government. So together with the Right Honorable Raila Amolo Odinga, they fired William Samoei Ruto because of corruption cases. It should be remembered that pia tumekuwa na motions kwa National Assembly, and one of them was the censure motion that was brought on in the House implicating Rigathi Gachagua, the former deputy president of Kenya. So Rigathi Gachagua wakati anafanyiwa impeachment yake, sisi wananchi nje ya bunge tukifikiria wanafuata sheria, si tumesikia juzi Mheshimiwa Babu Owino, mheshimiwa mzuri anatoka hapa Embakasi, akituambia ya kwamba yeye alijua lakini yeye hakuhusika. Akasema wenzake walipewa shilingi 30,000 kila mmoja. Na nani mwenye anaweza kuwa na capacity ya kuhonga wale almost the 200 and something 40, 45 members of parliament 30,000? Najua member of parliament kama wewe na mimi ati ni first term, siwezi toa hiyo pesa nipe ma MPs wenzangu. Lazima hiyo pesa ilitoka kwa mtu ambaye ni influential, na huyo mtu pia mifuko yake imejaa vizuri. So kuna uwezekano, sina evidence, lakini kama lazima niende vile Mheshimiwa Babu Owino alisema, then basi rais wetu William Ruto ndiye aliyetoa hiyo pesa. So kama ni kuwa na hiyo,
Swali. Swali, Mr. Speaker, point of may I know.
kama ni kuanza kuimplicate members of parliament,
Yes.
Memba kidogo.
lazima tuanze na yeye.
Tusikize swali.
Mr. Speaker, asante sana President ya Nakuru. Memba amesema vizuri ya kwamba mwenye alipeana hiyo pesa amesema hana evidence, lakini anaona kama inaweza kuwa ni Ruto.
Niko na evidence.
Mbona uko na evidence? Mbona isikuwe ni Gachagua? Kwa sababu Gachagua pia anaweza ona kazi imenishinda na alipane ili atolewe.
Alitoa pesa atolewe everywhere.
Yes, ndio, kwa sababu kazi imemshinda.
Okay.
Sawa, jibu hiyo swali.
Okay.
Because in politics anything can happen.
Actually, it is very possible.
Yes.
So ndugu yangu, wewe nisikize, umeuliza swali ni kujibu. Linawezekana hilo, lakini wewe uko na evidence kwamba Gachagua alitoa pesa abanduliwe yeye mwenyewe tena?
Yes, yes, yes.
Uko nayo? Sawa, wakati wako ukifika, sababu ya masaa, nitataka uanze na hilo kuniambia kivipi.
Yes. Yes.
Okay. Sababu ya masaa, wacha tusonge mbele. Sasa kulikuwa na wakati fulani, wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye aliyekuwa rais wa taifa letu la Kenya, wakaleta sukari ambayo ilikuwa na mercury. Hiyo sukari wakati ilikuwa na mercury, I remember by that time we had John Mbadi as the member of parliament, na together with the likes of the women rep by the name Gedi. Hao watu walihonga ma members of parliament wetu. Hao watu walihonga ma members of parliament wetu, na wakati huo Rais William Samoei Ruto wa sasa hivi alikuwa ni makamu wa rais. Yeye kama msaidizi wa rais alifanya nini kuhakikisha ya kwamba wameimplicate na kuarrest the members of parliament who are involved, kwa sababu ilikuja ikabainika kwamba au walipewa some money wagawane kama legislatures ili wapitishe kwamba hiyo sukari ilikuwa sawa, sukari haikuwa na mercury. Alafu mwisho kabisa kulikuwa na mbolea gushi the year 2024. Yule ambaye alikuwa ni waziri wa agriculture alikuwa nani other than Mithika Linturi kutoka Meru. Mithika Linturi, UDA walijaribu kumuokoa na kweli walimuokoa. Huyu jamaa tulitaka aende mapema sana. Motion yake ilipelekwa na Jack Wamboka ambaye ni member of parliament wa Bumula constituency, lakini hatua haikuchukuliwa, na tukasikia ya kwamba kuna some of the members of parliament walipewa pesa.
Information about what?
About what the member of just said. I want to inform
Tukasikia ya kwamba watu kama kina Rachel kutoka Kisumu walipewa pesa.
Order kidogo tu.
I can inform.
Kuja, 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 kuja.
Karibia,
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the member on floor,
Yes.
he has just told the Honorable House that Mithika Linturi alipokuwa alihusishwa na mambo ya ufisadi ya mbolea, mbolea gushi.
Yes. Yes.
Kesi ikafika pale bungeni ambayo ilikuwa imuinvestigate na ipate ukweli kuhusu hali ya mbolea, na bunge ikafanya kazi yake, na hiyo bunge ndio ikasema kwamba Mithika Linturi hana makosa yoyote.
Yes.
And that's exactly what the president said yesterday. Rais alisema kwamba wale wabunge wachache, akiwemo mbunge wake mwenye yeye alichagua, ule mbunge mwenye alichagua ndiye aliyepewa pesa.
hakuna shida.
Sasa anataka kutuelezea kwamba president alipeana pesa kuhakikisha kwamba Mithika Linturi anatolewa katika mikono ya mbolea gushi. I want to inform him because alienda kwa huyo mtu Mithika Linturi waziri alifika bungeni. Alifika bungeni. Kwa hivyo asikuje kutuelezea hapa kwamba ati serikali ya William Samoei Ruto ndio inahusika na mambo ya ufisadi hapa Kenya. Number 2, nimesikia akisema ati kwamba William Samoei Ruto amekuwa mfisadi. Ako na evidence. Na kama ako na evidence yoyote ambayo inamhusisha na William Samoei Ruto na wizi wa pesa, jinsi ambavyo pengine party leader wake alipokuwa akimwambia kwamba anabeba pesa kwenye magunia kwenye migongo akipeleka makanisani, atuletee evidence, and this government is very much ready to investigate na yeye mfunge William Samoei Ruto and any other person mwenye anafeel kwamba is part of a corrupt person in this country.
Asante sana. Mwanzo kabisa, kabla sijamjibu ndugu yangu, mkiuliza maswali immediately nadhani tutapoteza muda pia. Nipe time hata nijibu moja nimalize, lakini kama hivyo ndio huwa mnafanya ni sawa, lakini naona tuokoe muda pia. So wacha nimjibu haraka haraka. Sijui kama ndugu yangu anafahamu kila ambacho anasema, kwa sababu anajicontradict. There is a lot of contradiction there, because when you tell me that the members of parliament did their job, which kind of job? They may have done their job, but at least they had the bribe to do their job. And I was giving you an example of one of the members of parliament who took the bribe. Na akasema, mama kutoka Kitui anaitwa Rachel. So, Wale walipewa pesa ndio kina
Hiyo bribe alichukua kuokoa Linturi.
Kumuokoa Linturi ya, na kweli walimuokoa, lakini Linturi hayuko kwa serikali sasa hivi. Kwa sababu gani? Wakati sasa Gen Z walileta demonstration, ndiposa sasa Ruto alibao kwa hiyo pressure akaamua kuwarudisha nje, lakini bado hakusaidia situation. Yule aliye ambaye alikuwa PA wa Linturi ndiye aliletwa akawekwa tena to the same ministry. Now that is how also corrupt the mind of the person is, because kama nimetoa Mithika Linturi na alikuwa personal assistant ambaye anaitwa Karanja, tena natimua Linturi narudisha Karanja, sijasaidia. So nilikuwa nasema ya kwamba hiyo ya mbolea, wazazi wetu wanalima mahindi, mahindi ambayo rais anakuja anawaambia ya kwamba alirudisha bei ya unga chini, lakini wakati wanaletewa mbolea ambayo imechanganywa na mchanga, tena alikuwa kwa juhudi ya kumwokoa Mithika Linturi. Yalikuwa makosa makubwa sana. Wacha nimalize sasa, maswali ni ilini interrupt.
Anamalizia.
Wacha nimalizie sasa,
Anamaliza mara ngapi?
mwisho kabisa.
Hajajibu swali lakini aendelee.
Okay. Mwisho kabisa, sababu ya muda, mimi naona watu wakimshambulia.